Bwana mmoja huko nchini Australia ambaye anajulikana kwa jina la Andrew Tulloch, ambaye huyu ni mtaalam pamoja na mhandisi mkubwa sana wa masuala ya akili bandia, ambaye huyu bwana yeye ameweza kugonga vichwa vya habari duniani mara baada ya kuripotiwa kuwa amekataa ofa ya ajira ya shilingi trilioni 3.8 za Kitanzania, sawa na dola bilioni 1.5 kutoka kwa yule mmiliki wa Meta ama yule meneja ama mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Meta, ambao ndo wamiliki wakubwa kabisa wa mitandao ya Instagram, Facebook, Thread pamoja na mtandao wa WhatsApp, kwamba yeye ameweza kukataa ajira ya kiasi hicho cha fedha kwa maana ya kiasi cha trilioni 3.8 za Kitanzania. Na hii inakuwaje? Hii ni mara baada ya bwana huyo kuweza kufuatwa na mtaalamu ama kufuatwa na huyo mmiliki wa Meta bwana Mark Zuckerberg, ambaye alimtaka waweze kushirikiana kufanya kazi pamoja, na kwamba yeye tu atachokuwa nacho ni kwamba atakuwa chini ya bwana Mark Zuckerberg ili waweze kushirikiana katika kutengeneza na kukuza Meta AI ya hawa Facebook pamoja na WhatsApp, lakini pia Instagram, kuhakikisha kwamba wanaweza kuiboresha na kuweza kuikuza zaidi. Lakini Mwamba alikataa katika kuhakikisha kwamba hiyo Meta wanashirikiana ili kuikuza zaidi Meta, kwa sababu pia amewahi kushirikiana naye kwa zaidi ya miaka 10 huko nyuma ambayo imeweza kupita, lakini ameona ni kama vile haimlipi vizuri. Lakini tu hajawahi kufanya hivyo peke yake, lakini pia amewahi kuhusika kwenye kuikuza ChatGPT, ambapo alihusika kwenye kutengeneza ile GPT-4 pamoja na GPT 4.0 ama 4.0 ambayo pia na yenyewe imekuwa ni miongoni mwa akili bandia kubwa sana ambazo zimekuwa zikifanya kitu hicho. Sasa uamuzi wake wa kukataa pesa hizo umechukuliwa kama ishara ya kizazi kipya cha wataalamu wa AI wanaoweka mbele maadili, usalama wa teknolojia na uhuru pamoja na ubunifu kuliko tamaa ya fedha. Lakini huyu bwana Tulloch yeye sasa hivi ameweza kupata wawekezaji wa zaidi ya dola bilioni 2, na katika wawekezaji hao wamemsaidia kuweza kuanzisha kampuni yake mpya ambayo inakwenda kwa jina la Lapex Group, ambayo hii pia itakuwa ikidili ama ikishughulika na masuala mazima ya akili bandia, ambayo pia atakuwa akifanya kazi na kuja kucompete kwa karibu kabisa pamoja na hizi ChatGPT, hizi Grok pamoja na hata Meta AI kwa karibu kabisa, kulingana na vile ambavyo kampuni hii nayo inaanza kujitengenezea mizizi mikubwa sana hivyo taratibu huko barani Ulaya. Kwa hiyo ni swala la muda na kuweza kuona kwamba huyu bwana Tulloch ataweza kuacha kitu gani katika historia, lakini sijajua kwa unafikiria kitu gani, lakini kama ningeambiwa mimi kwamba nawekewa kiwango hicho cha fedha cha dola bilioni 1 point ngapi hizo, kiukweli nisingejiuliza mara mbili, ningeweza kuzichukua kisha mambo mengine yakafuata hapo baadaye, kwani siwezi nikafanya ajira ya mtu huku na mimi mwenyewe nimejiajiri? Si ni kitu ambacho kinawezekana. Kwa hiyo binafsi yangu ningefanya hivyo, lakini sijajua kwa upande wako ungefanya kitu gani. Kwa hiyo tuambie hapo kwenye comment, wewe unamchukuliaje jamaa au wewe ungefanya nini kama dau hilo lingekuja?